Msubiri kinyozi wangu, nimemtoa South Africa, nikwambia, nimtoa Afrika Kusini, ndege yake imekuja imechelewa kidogo, kwa hiyo ndo amefika na leo ndio zoezi linafanyika. Huyu amesafirishwa kwa gharama za kama dola 2,700.
Ndani ya bleach Pacome.
Ya mtaalam God Yanga yupo kwenye kilinge naye akijiandaa kwa ajili ya maandalizi ya Pacome Day, akitia bleach zake safi kabisa kama ambavyo wachezaji wa Young Africans walivyofanya.
Pacome Zuda, Pacome Zouzoua Day. Godi Yanga kitaalam zaidi ndani ya bleach katika uwanja wa Taifa. Mwananchi
Baadhi yao wameunga mkono siku yenyewe, lakini rais mwenyewe ametoa go ahead kwa kila kiongozi yeyote anayetaka kupaka bleach basi na apake bleach.
unatakiwa mjisogeze, Allah kujalia heri kuanzia kesho. Unakuja unawekwa bleach free kabisa, lakini na Petit Man watakuwepo uwanja wa Taifa hapa kuanzia majira ya saa 12. Kwa wakazi wa Mbezi, kesho ndo hamasa enda kufungwa kule maeneo ya kule, tujitokeze kwa wingi sana ili mambo yapate kukaa katika mfumo.
God Yanga apakia bleach uwanja wa Taifa.
Ah, ah. Ah, ah.
Shimima za God Yanga apaka bleach uwanja wa Taifa. Napaka baba kwenye tumbo.
Ana kwenye fuzi chini paka na hapo chini.
Haki ya Mungu tena.
Haya, twende.
Mtazamaji wa Manara TV, bado tuko katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kama ambavyo unashuhudia tutajionea mengi sana. Kumbuka ni wiki ya Pacome Day kitaalamu zaidi.
Piga.
Kama ambavyo unashuhudia God Yanga yeye ameamua nchi yake aje ipakie hapa hapa katika uwanja ambao utakwenda
Mimi naona bado sana eh?
God Yanga, mambo vipi?
Safi ndugu yangu, niambie.
Salama. Mbona umeamua kuja kupaka bleach uwanjani?
Kwa sababu hapa ndo eneo ambalo litakuja kufanyika tukio lile la Bleach Day, la Pacome Day. Ina maana leo tunapaka bleach, tunapumzika kesho pale tunapoenda kufanya hamasa yetu kwenye Magufuli Bus Terminal.
Bleach Day tena.
Alafu Jumamosi tutaibuka hapa kuja kuishangilia mechi yetu ya Yanga dhidi ya Belouizdad. Kwa hiyo mimi maamuzi yangu yalikuwa nije kupakia bleach ndani ya uwanja wa Taifa ili Pacome wakati anapasha misuli yake ajue kwamba kuna mashabiki wapo hapo wanapaka bleach. Na hizi bleach uzuri wake, siku ya mechi hawa unaowaona hapa kina MC Swahili watapaka watu bleach ya uwanja wa Mkapa.
Kaka. Niambie. Poa kama kawa. Niko uwanja wa Taifa ndani.
Kwa kama wewe hujapaka bleach labda
Wachezaji sasa mazoezi ya mwisho leo, kesho wanafanya wale bwana.
pesa ya kwenda kupaka bleach ulikuwa huna.
Ya poa.
Hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa siku ya mechi utakuwepo na mabwana kuanzia saa 12 asubuhi wanakupaka bleach, unaingia uwanjani, unapaka bleach, unaingia uwanjani. Ndio maana mimi
Bwana, watu walikuwa shaanza kupata mashaka.
Wa hali huyo.
Godi Yanga hatujamuona bado, kichwa cheusi.
watu walikuwa wanaogopa kwa sababu mimi nilikuwa nimechelewa, nilikuwa nasubiria ile siku ya mechi, yani nikipaka imewaka ya moto sana. Na ilikuwa lazima nipake kwa sababu nilikuwa simsupport mwanangu Pacome.
Mimi baka kichwa kizima unavyokiona hapa. Hii si style.
Hivi itakuwa ya kijani.
Hmm?
Wewe swala la kwanza ni kumsupport mchezaji wetu, hilo ndio jambo la lakini kikubwa ni kuongeza hamasa kwa wachezaji wenzangu, kwa maana mchezo ambao umeendelea, mchezo mgumu.
Tunanyoa kwanza
Tumeamua kwamba sapoti yetu yote iende kwa Pacome Zouzoua pamoja na wachezaji wengine, namna ambavyo wamejiandaa kumsapoti mchezaji mwenzao, wenyewe wamepaka bleach. Sasa sisi mashabiki tunasubiri
Ndugu yangu nakuwa kisebengo sasa.
bleach, wamemsapoti mchezaji mwenzao, na sisi tupake. Na ndio maana mnaona nimekuja hapa kupaka, niko na msaada wangu Ali Shaban Kamwe, tunaweka bleach na wanayanga wapake bleach. Yani sio mtu anakuja Benjamin Mkapa unakuja na nywele tu ili mradi nyeusi. Paka bleach, paka bleach tumsupport. Pacome akiona lile dimba kila mtu ana kichwa kama chake.
Bwana God Yanga, ngoja tupige maneno na semaji hapa.
Upambanaji unaongezeka. Mpiga naye semaji, mwambie.
Semaji Ali Kamwe. Watu walikuwa wanasubiri kwa hamu kubwa sana. Bwana Ali Kamwe, mbona kichwa mpaka Sawa semaji, kuna wengine wameanza kupata mashaka bwana, wanaogopa ogopa, nasema vipi matokeo ya tofauti, alafu tayari rangi zimesimama kichwani.
Inawasha sana huko. Paka vizuri kwa ustadi sasa ili sinyume kwenye ngozi.
Mbona watu wanatoka huku?
Yanga tuwezi kuwaza mambo hayo. Yanga sisi tunawaza pointi tatu Jumamosi. Hatuwezi kuingia hapa Benjamin Mkapa na mawazo matatizo.
Anzamisha.
Kitu pata matokeo tofauti. Sisi tukishakuwa wamoja, tukishakuwa na hamasa, tuna nguvu pamoja, sisi tunachukua ushindi vizuri.
Manara TV. Mwenetu.
Licha ya kuwa na kundi gumu, lakini bado mmeonekana kuwa bora katika kila idara. Hii tafsiri yake ni nini?
Tafsiri yake ni matunda ya uwekezaji mzuri tunaofanya kwenye timu yetu. Tuna Timu nzuri ambayo wachezaji wazuri na kocha mzuri.
Waambie mimi napaka mpaka kwenye kope.
Kweli
Matokeo yanakuja unapokuwa na vitu hivi vyote.
wenengeneka ya kukute.
Yetu ni bora sana, mashabiki wanatusupport muda wote, wamekuwa wakitupenda na inatuongezea ari sisi kama viongozi kuona tunakwenda mahala
Pengine kuna mashabiki ambao wako nyumbani bado hawajapata kushuhudia leo wachezaji wamepaka bleach na semaji
Kristina yule kule naye
tunakushuhudia hapa unapaka bleach. Naambia.
kanuna kaka kavimba.
stage ya masa za.
Ipacome mtaona mengi aweta.